Bwana Hamisa Mobetto bado yuko Casablanca Morocco kwa mume wake. Bado yuko Casablanca Morocco kwa mume wake. Amekaa huko bwana muda mrefu sana Hamisa Mobetto. Amekaa huko muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Sasa hapa siku ya jana aliweza kuposti picha pamoja na videos mbalimbali akiwa huko Casablanca Morocco. Akienjoy, unaona bwana, akienjoy, alafu akaandika tu kwamba when you raise your taste in yourself the world raises its offer. Alafu akaweka hashtag Morocco, hashtag Casablanca, na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akasema kwamba hakika kiatu hiki kiatu wangenunua masuperstar wao wa kuchemsha, anasema kingepostiwa kama wao ndio wa kwanza. Huyu akaja akasema kwamba binti yangu hapigi kelele na ana chanli. Huyu akaja akasema pia kwamba awe familia, anasema nililala sana leo ndio nimefufuka. Huyu akasema pia kwamba awe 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 so gorgeous darling. Hamisa akaja akamwekea maemoji ya makopa pia na kusema my baby girl. By the way, huyu anajiita Fire Ferrari. Huyu akasema kuwa chop life queen, alafu Hamisa akamjibu you know, you know, you know baby. Haya, huyu akaja akasema kwamba mke wa Aziz Ki halali kabisa, akaweka emoji ya moto. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema my lovely daughter, nakupenda sana lidada langu lizuri, nakupenda sana. Huyu akaja akasema the only Tanzanian lady who knows how to deal kwamba who knows deal with petty online attacks. Huyu anasema kwamba see how she is so beautiful, peaceful and happy. Huyu akaja akasema kuwa Mkorea wangu nakupenda sana Mrs. Nasibu. Mrs. Nasibu tena hapa ni Mrs. Ziki bwana, sio Mrs. Nasibu. Huyu akasema kwamba Chenli baby. Anasema lovely mami. Anasema kwamba wenzako huku wana kakipindi kao wanajizalilisha na kuanika waume zao. Da, eti wenzako huku wana kakipindi kao cha kujizalilisha na kuanika waume zao. Yakaja akasema kwamba Misaki beauty as nature, Mama Fantasy, na wewe unatokea Bongo kweli oya. Yakasema kwamba mimi nikajua ni Kim Kardashian kumbe ni Mtanzania. Mimi nikajua ni Kim Kardashian kumbe ni Mtanzania. Yakasema pia kwamba ila Mungu huyu jamani, akaweka emoji ya love na kuandika hapa Hamisa. Huyu akaja akasema nyie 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 nyie, mimi nampenda sana huyu mtu. Anasema kwamba Lugoda investment, okay. Anasema kwamba we mama, mimi nakupenda sana, najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kuna wakati nasikia maneno ambayo mtu ananisema vibaya, lakini nikifikiria nifanye nini, nikikumbuka jina lako najiambia Hamisa walimsemaga vingi ila alikaa kimya. Nikifikiria hivyo naacha mawazo mabaya ya watu ambao wananisema vibaya, naendelea na maisha yangu mbele. Najifunza vitu vingi sana kutoka kwako, kikubwa dua. So huyu hapa anasema kuwa Hamisa ni role model wake kwa kifupi, au sio? Anasema kwamba pale watu ambapo wanakuwa wanamsema vibaya, basi anakuwa anakumbuka tu kwamba mbona Hamisa Mobetto alimsema vibaya, akakaa kimya, aka move on na leo kafanikiwa. Yakasema kwamba timu Hamisa ni raha sana jamani. Hongera sana mwaya, nyoshe hivyo hivyo. Kuna wengine wameamua waanike ya ndani nje. Wameshindwa kuwatunzia siri wa ndani wao. Wamejianika hadi wameanikika. Yakasema kwamba jiwe walilolishinda walilolikataa waashi, tazama limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yakasema kwamba mjifunze jinsi ya kutembea na kukimbia. Sio mwanamke unatembea kama umeangusha funguo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba viatu vyako vya cheli na hauringi wangelikuwa wengine hapa. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anakutembea imekuwa ya kizungu.
Huyu akaja akasema kwamba tunaomba Aziz Ki kwamba awe anatoa mahari kila baada ya miezi 3. Au nyie mnaonaje wahaini wenzangu? So huyu hapa eti anasema yeye kwa mapendekezo yake anamuomba Aziz Ki awe anatoa mahali kila baada ya miezi 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hamisa Mobetto hastahili kutolewa mahali mara moja. Hastahili kutolewa mahali mara moja. Anastahili kutolewa mahali kila mara na sio mara moja. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Mwingine akasema kwamba I admire you a lot. Anasema kwamba mzazi mwenzio anahangaika kujizalilisha huku na huyu akasema kwamba wewe huko uko busy. Anasema kwamba uko busy na show speed. Huyu akasema pia kwamba Sagittarius na Safari ni kama mapacha. Huyu akaja akasema heri ya mwaka mpya ndugu zangu. Vipi Dodoma wote mmeshasuka? Okay. Huyu akasema pia kwamba mke wa mtu kwenye moja na mbili the boot. Huyu akasema pia kwamba the shoes. Huyu akasema pia kwamba beautiful. Huyu akasema pia kwamba uzae sasa ka. Huyu aliyesema the shoes ni yule amemwiga yule mwanafunzi wa chuo mwaka wa kwanza, alafu anakula bata kweli kweli. Kuna kabinti fulani hivi sijui kanitoka nani kale, ndio kanasema the shoes. Huyu akasema pia kwamba hamjambo wapendwa. Anasema kwamba ukiachana na mto Kilimanjaro, kwamba ukiachana na mlima Kilimanjaro, anasema hiki ni kivutio kingine cha taifa kweli kweli.